Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Neno ambalo Biblia inatumia ina define utakatifu ni neno linalomaanisha kutengwa. Ilikuwa haimaanishi mtu anatembea ameweka mikono hivi, haimaanishi mtu anatabasamu muda wote, haimaanishi mtu ni mpole. Lakini neno takatifu, akisema hiki kitu ni kitakatifu mbele za Bwana, maana yake hiki kitu kimetengwa kwa ajili ya matumizi binafsi ya Bwana. Kwa wale utakapooa, ukioa yule mke anakuwa ni mtakatifu kwako na wewe utakuwa ni mtakatifu kwake. Mungu anapomchagua mtu au Biblia inaposema kwamba iweni watakatifu kama yeye Mungu alivyo mtakatifu, maana yake mkatengwe kwa ajili ya purpose au makusudi ya Mungu, kama vile Mungu yeye mwenyewe alivyojitenga kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake, sababu yeye hana wa juu yake. Unanielewa? Mungu ana integrity ya ajabu. Biblia inasema analitazama neno lake ili alitimize, ni mtakatifu mno. Anatazama neno lake ili alitimize. Akisema hakuna mwanadamu atakayeniona akaishi, hata rafiki yake Musa aje amuombe kwamba naomba niuone utakatifu wako, atasema kwa bahati mbaya hakuna mtu anaweza kuniona akaishi. Pamoja na kwamba Musa angesema wewe Mungu, si wewe mwenyewe, wewe mwenyewe si ndio unayetengeneza hizi nguvu, si unaweza ukasababisha hiyo nguvu kwangu mimi isifanye kazi, yani nikakuona halafu bado nikaendelea kuwa niko hai. Umenielewa? Lakini kwa sababu Mungu ni mtakatifu mno, akitamka kwamba kila nafsi itendayo dhambi lazima itakufa kwenye Ezekieli, every soul that sins shall surely die. Inakuja kwamba hata yeye mwenyewe akija hapa duniani akauvaa mwili wako akachukua dhambi zako na zangu, mradi amechukua dhambi, ni lazima na yeye afe. Kwa hiyo kilichomuua Yesu msalabani ni lile neno la kwenye Ezekieli kwamba kila roho itendayo dhambi itakufa. Lazima pale wangeweza kuipitisha ile pembeni. Lazima Mungu, kwani Mungu ana mtindo gani? Angeweza kusema kwamba kuanzia leo nimewasamehe wanadamu wote dhambi. Dhambi ya Adamu na dhambi zote za wanadamu nimesamehe na nimeondoa sheria, kwa sababu ukiondoa sheria hakuna dhambi. Si ndio? Ukiondoa sheria mtu akizini unawezaje kumwambia kwamba umezini? Kwa sababu sheria ile haipo. Lakini kwa sababu ni vitu fulani ambavyo Mungu alikuwa ameshavitamka na kuviweka katika mtiririko au mpangilio fulani, yeye mwenyewe Mungu amejibana katika neno lake. Kama vile neno linaposema kwamba roho iliyopondeka na kunyenyekea hata siku moja Mungu hawezi kuikataa, ni neno. Kwa hiyo mtu kuwa na roho iliyopondeka na unyenyekevu hawezi kukataa. Hata mtu kama Daudi, Biblia inasema I found David for he is a man after my own heart, kwamba nimemkuta Daudi kwa sababu nimependezwa na Daudi, kwa sababu ni mtu apendezaye moyo wangu. Lakini ukiangalia CV ya Daudi sio safi. Lakini Daudi alikuwa na moyo wa mtoto mdogo mbele za Mungu. Umenielewa? Alikuwa na moyo wa mtoto mdogo mbele za Mungu. Anaweza akawa anaropoka anafanya vitu vya aina mbalimbali, akija nabii akamwambia mtu huyo ni wewe, umefanya hivi na hivi. Ghafla ameshajivalisha gunia, amejimwagia majivu, amefunga, anagaragara chini, yaani na moyo wa mtoto mdogo, anaijutia dhambi yake. Wala haitengenezei sababu, wala hainukulii maandiko, anaijutia na kugaragara kwa ajili ya ule moyo wake, jinsi ulivyokuwa umepondeka na ulivyokuwa ni mnyenyekevu. Mungu akasema kwamba huyu ni mtu anayependeza moyo wangu. Watu wawili wanaweza kufanya dhambi moja, mmoja akapewa adhabu, mwingine asipewe adhabu. Ulikuwa unalifahamu hilo? Una moyo mgumu, unafanya vitu vya ajabu unakula kwako. Sisemi kwamba ukiwa na moyo wa aina fulani wewe unaruhusa kufanya dhambi, hapana. Nazungumzia kama illustration. Unanielewa? Kwamba hatuko sawa mbele za Mungu. Mungu anamgauge na kumrate kila mmoja sawa sawa na moyo wake ulivyo ndani.
Sawa sawa na moyo wako ulivyo ndani. Kuna ile mtu anaishi anavyotaka, amejiwekea kwamba pale nikiwa nahisi karibia na kufa nitatubu. Halafu Mungu anajua moyo. Na Mungu anamuita kila mwanadamu kwamba uniishie sasa hivi. Uniishie ili unitumikie, ili ufanyike kuwa mwokozi wa wengine, ili ufanyike kuwa kinara, ili ufanyike kuwa chumvi ya ulimwengu na nuru ya ulimwengu kwa ajili ya jina langu. Mungu amekuitia hilo. Halafu wewe unaamua kuishi unavyotaka kwamba siku zangu za kufa zikikaribia nitatubu. Siku ya kufa kweli imekaribia, unajua nakufa saa hizi, tatizo limenipata. Unasema Baba, naomba unisamehe, unichukue roho yangu, twende wote mbinguni, na nini na nini na nini. Unadhani Mungu anasema yeye sasa njoo mbinguni? He's not stupid. He's not, analiangalia roho yake ile sababu unasubiri uje utubu kitandani, mbingu huioni. Never, kwa sababu hukutaka kutubu, ulikuwa na akili timamu, ukakataa, ulielewa Injili, uliifahamu Injili, lakini ukakataa, ukasema nitakuja kutubu mwishoni. Unakuja kutubu kitandani. Shetani ameitumia sana ile mbingu kuwadanganya, ili amini hiyo njia kwa mbinu kuwadanganya watu wengi. Kama unaweza kutubu pale mara ya mwisho wakati unakufa. It doesn't work. Kwa sababu uliamini, ulijua tokea mwanzo, ukaamua kupuuzia. Sasa pale mwishoni unataka mdanganye Mungu kwamba sasa natubu, halafu akakuponya ghafla, unarudia kule kule, si ndio? Yaani kwamba na wewe inakuwaje? Unatokeza mbinguni, kina Stefano wamepigwa mawe wako pale, wewe umeingia ile kinyemela nyemela, na time karibu wanafunga mlango unarukia. Watu wengi wamedanganywa katika njia hiyo. Kwa anafika mwishoni anakuja kukiri madhambi yake yote kitandani, wakati sasa ndo anaondoka pale, shetani kashinda, sababu inakula kwako. Mungu ni mtakatifu, na neno utakatifu maana yake kitu kilichotengwa 100% for a specific purpose. Kitu kimetengwa 100% kwa ajili ya kusudi fulani. Siwezi kusisitiza zaidi ya hapo. Utakatifu wako wewe sio namna unavyoonekana kwa nje, sio namna unavyoimba, sio namna unavyoomba. Utakatifu wako wewe ni ile knowledge au ile maarifa au ule ujuzi wa ndani ya kwamba sio mimi tena ninayeishi. Huyu Bwana ninayemtumikia hata akitaka nife kwa ajili yake kabla sijaoa, niko willing kufa kwa ajili yake. Kuwa mtakatifu mbele za Mungu maana yake kwamba moyo wako na akili yako haina ajenda nyingine, hauna objective nyingine katika maisha, kwamba na yenyewe hii ni objective yangu na yenyewe hii ni lengo langu. Hamna. Lengo ulilonalo kwa wakati ule ni lile ambalo yeye anakupatia uwe nalo, ni kile yeye anakupa ukifanya. Being holy unto God means to do what he tells you, where he tells you to do it, and to do it how he tells you to do it. Nitairudia. Kuwa mtakatifu kwa Bwana ni kufanya kile anachokwambia ufanye, pale mahali alipokuambia ukifanye, kwa muda ule aliyokuambia ukifanye, na kwa namna ile aliyokuambia ukifanye. Kufanya alichokuambia ukifanye, sehemu aliyokuambia ukifanye, kwa muda ule aliyokuambia ukifanye, na kwa namna ile amekwambia ukifanye. Ukibadilisha mojawapo ya hiyo equation hizo nne, umechukua maamuzi mikononi mwako. Swali mtakatifu anatakiwa kujiuliza, Bwana ameniambia nifanye nini kwa muda huu? Cha pili hicho, nifanye nini kwa muda huu? Wapi nikifanye hicho kitu na nikifanye katika namna ipi? Mtu yeyote anayetaka kujiita mtakatifu lazima ajibu maswali manne. Bwana anataka nifanye nini? Wapi? Kwa muda huu? Na nifanye katika namna ipi? Amen. Hebu tuangalie kwanza Wakorinto wa pili sura ile ya 7. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Aisa ulipatia bwana. Na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Si utakatifu ni kitu ambacho kinatimizwa actively. Ni sawa na mtu unapoamua kutembea au unapoamua kukimbia au unapoamua kufanya kitu fulani, unakifanya kile kitu kwa sababu umeamua na una uwezo wa kufanya. Na utakatifu ni kitu ambacho unakifanya, unatimiza kwa kuamua kutokea ndani. Narudia tena, humtambui mtakatifu kwa namna anavyoomba au anavyobubujika wakati wa ibada. Some of the vilest, most dangerous people in church wanabubujika vibaya mno wakati wa ibada. Hata sijui kwa hiyo kububujika mimi huwa hakunania kwa kweli, hakunibabaishi. It doesn't faze me. Kumwona mtu anafuta kamasi anafanya nini, mimi mara nyingi huwa naangalia kwa sababu nimeshakutana na watu aina nyingi sana. Yaani sijui ni usanii na pale sio anakuwa ameshikwa na uchungu wa dhambi zake au ni vitu vya aina fulani. Sasa mtu unaweza kuangalia ukasema na fulani ameguswa kweli na Mungu, anabubujika. Kumbe mara nyingi ni upuuzi mtupu. Utakatifu ni kitu kinachotokea ndani, mtu anavyoenenda katika maisha yake ya kawaida. Unaweza kumwangalia mtu ukamwona kama mkavu kwa namna ya upimaji wa kirokole, lakini mbele ya Mungu yule ni chombo kilichotengwa kwa ajili ya makusudi fulani. Umenielewa? Kwa hiyo utakatifu ni kitu ambacho tunakitimiza na unakifanya kwa kumcha Mungu. Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Perfecting holiness in the fear of God. Kumcha Mungu sio tu kumwabudu Mungu, it's fear. Unajua tunazungumzia kuhusu fear, tunazungumzia kuhusu kitu kinaitwa trepidation au kutetemeka mbele ya Mungu. Au unaposikia jina la Mungu, kitu fulani kunakuwa kuna movement ndani ya soul yako, ndani ya mtu wako wa ndani, kunakuwa kuna movement fulani unaposikia habari za Mungu. Amina. Ni wangapi hapa bado unatetemeka unaposikia? Usinyoshe mkono. Unaposikia habari za Mungu unatetemeka. Unaposikia maono ya Mungu, unaposikia matendo makubwa ya Mungu unatetemeka. Mojawapo ya matatizo makubwa ya sisi tuliookoka ni kulizoelea neno, kuzoelea mafunuo, kuzoelea hata miujiza, kuzoelea vitu fulani ambavyo Mungu anavifanya. Tunavizoelea mpaka tuingie katika hali ya kumzoelea Mungu. Kwa watu wengi waliookoka, Mungu ni babu. Ni babu ambaye unaweza ukacheza cheza naye miguuni pake, ukamtapikia, ukafanya nini, ukafanya vurugu zote hapo, ukaondoka. Hatuna tena ile kitu Waingereza wanaita O A W E. Ila aliyokuwa nayo Habakuki alisema, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Kuna watu katika Agano la Kale ilikuwa kumtaja tu jina la Mungu ni lazima aoge mara saba, kulitaja au kuliandika. Hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa kwao. Lakini kwa sababu sisi Mungu leo hana uthamani wa namna hiyo, tunaweza tukamchezea. Leo kanisani niliwauliza swali, pengine unafanya kazi sehemu fulani na kuna siku moja ambayo ni siku ya kupumzika, labda Jumamosi ni siku yako ya kupumzika. Simu ikaita, bosi anakuita kazini kwamba tunakuhitaji hapa, kuna shida fulani. Dakika 5 simu inapigwa, mchungaji anakuita kama tunakuhitaji, tunakwenda kwenye huduma Mbalizi. Ni siku ya mapumziko, bosi anakuita uende kazini, mtumishi anakuita uende kwenye huduma Mbalizi. Unaenda wapi? Mchungaji, unasema mchungaji ataelewa nikimwambia nimeitwa kazini. Yaani Mungu ataelewa. Mungu inabidi aelewe kwamba kuna kitu cha muhimu zaidi kimejitokeza. Kwamba kati ya kazi yake na kazi ya Kaisari inabidi hapa Mungu ndio aelewe. Najua nazungumza vitu vigumu, lakini kinachokuvuta wewe kwenda zaidi kazini ni kwa sababu welfare yangu mimi, kula yangu mimi, rent yangu mimi inatoka kwa yule bosi, sio kwa Mungu. Mungu amekuwa na uwezo wa kunilisha na kusimamia welfare yangu. Obviously ningesema bosi, itabidi kwa kweli wewe uelewe, leo nilikuwa na shughuli zangu zingine. Si ndio? Si ndio? No, nazungumza vitu practical ambavyo vinatokea kila siku katika maisha ya Wakristo. Every day. Priority. Walokole wengi wamejidanganya kwamba Mungu amechukua first priority katika maisha yao. Si kweli. Mungu hana kipaumbele katika maisha yao. Vitu vya ulimwenguni hapa na kazi za ulimwenguni hapa na mabosi wa ulimwenguni hapa ndio vina kipaumbele kwako. Sisi hatuko kama Wakristo wa karne ya kwanza, wa kanisa la kwanza jinsi walivyokuwa. Walikuwa wamemaanisha. Walikuwa wamemaanisha kazi. They meant business when it came to the things of God. Kwa sababu gani? Petro anasema ni lazima ukumbuke kwamba nyie sio mali yenu wenyewe, mmenunuliwa. You are not your own. You cannot make personal decisions. Kama vile wewe kuambia kwamba ni lazima ujue kwamba Mungu anataka niweko wapi. Je, niko teku kwa mapenzi ya Mungu? Alinituma hapa, na kama alinituma nije nifanye nini? Do you know why you are here? Or are you just waiting for graduation? Halafu sasa pale ndipo unaanza kufigure out. Unaanza kuzunguka kwa waajiri na cheti kile wamekupatia wanadamu. Kama jamani, nina cheti hiki, mna kazi hapa? Ngogo kwa Mhindi, mna cheti hiki, una kazi hapa? Ngogo kwa Mwarabu, mna cheti hiki, mna kazi? Ngogo kwa shehe, kwa Muislamu, nina cheti hiki, mna kazi hapa? Kwa sababu huna kusudi. Umepewa kile cheti, hujui unafanya nini. Sasa unaanza kuzunguka kutafuta ajira. Bila ile ajira sadaka yako ni finyu. Bila ile ajira hata kura yako mwenyewe iko mashakani. Kwa sababu ya priorities. Wewe ni mtu uliyezaliwa ili uishi kwenye system ya Mungu, lakini wewe kwenye system ya Babylon. Nazungumzia kuhusu utakatifu wa Mungu. Nazungumzia kuhusu utakatifu wa Mungu. Mungu ana system ambayo imetengwa kwa ajili ya matumizi yake. Kwa hiyo kuna system ya Kibabiloni, halafu kuna system iliyotengwa. Ina kanuni zake, ina mambo yake, ina mahitaji yake. Wewe ukaishi katika Wewe thawabu kutoka kwa kanuni hii haiwezekani. Huwa mfano huo unaotoa kila siku. Huwezi kufanya kazi CRDB ukaenda kudai mshahara NMB. It is that simple. Kama wanadamu tu wa kawaida hawafanyi hivyo, kwa nini mtu uliokoka unajaribu kumdanganya Mungu? Pale ulipo sasa ndipo alipokuweka Mungu. Na kama jibu ni ndio, amekuweka pale kwa makusudi gani? Unaweza kunipa ushuhuda? Wengine wenu mko hapa tena kwa sababu mlikosa vyuo vingine. Sio jaribu. Jaribu UD wamekutema nje. Jaribu Mzumbe wametema hapo, umekubali umeingia. But does God want you to be here? Nani hapa amewahi kumkaba Mungu serious kwamba wiki hii sitoki nje mpaka unijibu kwamba mimi ni nani? Who am I? Kwa nini nilizaliwa na mama? Kwa nini niliokoa? Haya mate nimemeza ni ya mwisho Mungu mpaka utakaponiambia. Aidha nakufa mikononi mwako au unaniambia mimi ni nani? Kusudi lako ni nini? Mungu wetu si kiziwi. Anasikia na anajibu. Alafu unajua je? Mbona tunaishi hivyo? Tunavyoishi ni tofauti na mwanadamu hawezi kufanyia hivyo. Wewe unakuja kwangu, mimi nina kampuni kubwa tu, tuseme. Wewe unakuja kwangu unaomba kazi. Siangalie CV yako, siangalie unaomba kazi gani, na kwa umeajiriwa kazi Jumatatu. Unafika Jumatatu kazini, hakuna anayekwambia unafanya position gani. Je, ni meneja au ni mlinzi au ni mfagiaji au ni mtu wa store? Hakuna anayekwambia. Hapa uko comfortable tu. Unakuja ukazunguka zunguka, unaenda unakaa kidogo na mlinzi pale, unapiga story, unalinda, unatoka hapo unakuja kuna ofisi zimepangwa pangwa pale, kuna viti, kuna kompyuta, unakuja unakaa kwenye moja, unaangalia angalia, unasoma internet kidogo, unanyanyuka unaenda kuna wapishi kule wanapika chai. Unaenda kule, wewe unafanya nini? Mimi nafanya kazi kwenye kampuni hii. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hujui position yako. Hujui position yako. Why do you do it to God? You are in the kingdom, you don't know who you are. Unazurura kutoka mitaa ya kiroho, shangala basi na baba, zikarantarara. Oh Bwana, wewe unaweza. Tunajua, anajua kwamba anaweza, lakini wewe unaweza nini? Obviously anajua kwamba anaweza. Sasa tazama, mimi ni Bwana Mungu wewe ni mwili. Kuna uwezo Mungu msio unaweza. Anajua kwamba anaweza. Hahitaji wewe kumpa news flash, unaweza. I know. But what can you do? Amen. Mara leo uko kwenye position hii, kesho huelewi. Kesho kutwa unajikuta unataka kumfukuza kazi bosi. Kumbe wewe ni mlinzi kwenye kampuni. Alafu nakuta inakula kwako. Unaanza kulalamika. Mungu, mbona ulisema wewe ni wa rehema? Kujua eneo lako. Habakuki anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitaangalia ili nione atakachoniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Lakini cha muhimu alisema kwanza, mimi nitasimama katika zamu yangu. Ina maana alijua zamu yake. He knew his hour of watch. He knew it. He knew his position. Paulo anasema mimi ni mtume, nimetumwa na Mungu kuwahubiri mataifa.
Aliyotumwa kuwahubiri Wayahudi. Kila mmoja anajijua eneo lake, kama vile Yakobo alikuwa ndio kama anayesimamia kanisa Yerusalemu, anajua position yake. Stefano anajua kwa pamoja na kama amepewa karama ya uponyaji na karama ya miujiza na Roho wa Mungu yuko ndani yake kwa wingi, kazi yake ni kusimamia chakula, kwamba wajane wote wamepata chakula, Waebrania na Wagiriki wote wamepata, kila mmoja ayuko kwenye position yake. Hata kwenye gari kama ina silinda 6, inabidi silinda zote ziwe zinachoma, kila moja inapiga kwa sehemu yake. Moja ikizembea gari inakuwa zito, inakuwa ina miss. Hasa kanisa limejaa watu ambao wanataka kulishwa kiroho, wamekaa kama waonjaji wa neno. Sasa neno la leo lilikuwa kali, lilikuwa zuri. Ukitoka hapa unaenda kuonja na kwa Mwakasege, ukitoka kule unakwenda kuonja na kwa Maboya. Yaani wewe unazunguka zunguka kuonja, una sample neno hapa, bana ilikuwa nzuri sana. Hapa unaishia tu toka umeanza kuhudhuria semina nzuri ni miaka 6 imepita. Una notes kibao nyumbani kwako, kibao zimejaa kwenye madaftari. Mungu akukuita kuwa mwandishi wa habari zake. Mnaandika notes nyingi zimejaa kila mahali. Umeandika notes kuhusu uumbaji, umeandika notes kuhusu hekima, umeandika notes kuhusu sadaka, umeandika notes kuhusu neema, umeandika notes kuhusu sheria, umeandika notes everywhere. In fact, ukichukua notes ulizoziandika, unaweza kupublish vitabu 6. Yaani kitabu cha kwako mwenyewe unakitoa kwamba nachukua kidogo Mwakasege huko nikichanganya na Msoko hapa, afu nikashusha kwa Maboya hapa kidogo, nikachukua na huyu huko nikaleta hapa, unatengeneza sasa, unazipanga sasa vizuri. Unapanga na unaongezea na vya kwako, unatoa kitabu. Kwa mchezo. Mshiko hapo. Oh, hamna nini la maana. Halafu unaishia kwenye kuandika. Kwa hiyo unaishia kuwa normal. Kuna kitu kinaitwa the spirit of average au kinaitwa the spirit of mediocrity. Ni roho ambayo inaweza kumpata Mkristo, inaitwa roho ya wastani. Yaani mtu ambaye yuko wastani, yuko constant. Ni kama bahari, iko constant. Mito hata itiririke mle ndani vipi, haitamkosa bei maji. Yaani mito inaingia kila siku na mvua zinanyesha, lakini ile kitu iko constant, haijai. Ndio baadhi ya Wakristo tulivyo. Mungu hata alete vitu gani katika maisha yetu, hatuwezi kubadilika, hatuwezi kuchange. Amen. Waefeso sura ya 4. Sema mimi ni mtakatifu wa Bwana. No, naomba umaanishe moyoni. Sema mimi ni mtakatifu wa Bwana. Amen. Wangapi mnaliamini hilo? Kuhusu wewe mwenyewe. Amina. Na ile 4:24 Biblia inasema hapana, naomba nianze 20. Biblia inasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Katika roho ya nia zenu, the spirit of your minds, roho ya nia, roho ya nia zenu inamaanisha ule utu wa ndani, ile core source, ile source kabisa ya ndani, Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba and you should put on the new man Who according to God was created in righteousness and true holiness. Kwa hiyo ule utu wa ndani ina maana umeumbwa kufanana na Mungu katika righteousness na holiness, katika haki na utakatifu wa kweli. Tena kitu cha ajabu, Biblia yangu ya Kiingereza inasema true holiness. Yeah, hata Biblia ya Kiswahili inasema utakatifu wa kweli. Kuna utakatifu wa Kichina. Unanielewa? Uko utakatifu fake. Sasa hapa tuko leo tunazungumzia ule wa kweli. Naomba tusiviconfuse hivyo viwili. Ule wa Kichina tunaruhusiwa peleka kwenye mikutano ya Injili, peleka kanisani, ule wa Kichina ule. Lakini mbele za Mungu itabidi uje na ule wa kweli sasa. Sababu ule mwingine hautaweza kukusaidia. Kwa sababu yeye anaona mpaka ndani. Unanielewa ninachosema? Mungu anaona mpaka ndani. Tena kitu cha ajabu, anaona sana. Anyway. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 12. Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Alafu sijui siku hizi kwa nini, yani kila ninaposoma Agano Jipya hakuna kitabu au kifungu ambacho ninaenda nisikutane na issue ya upendo. Sijui Mungu anajaribu kuzungumza kitu gani. Yaani mara nyingine natafuta tu vifungu vingine tunazungumzia kuhusu utakatifu, kuhusu nini, nakuta mle mle umechomoza tena upendo. Unachomoza upendo. Labda Mungu kuna kitu fulani anajaribu kucommunicate hapo. Anyway. Anasema Bwana na waongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Ninyi kwa ninyi manake kati ya nyinyi mliookoka. Na kwa watu wote manake the world at large. Dunia nzima. Kama vile sisi navyo tulivyo kwenu. Katika namna ambavyo sisi tuko kwenu nyie, namna ambavyo sisi tunawapenda nyie. Na Mungu aongeze upendo nyie kwa nyie. Apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Sikiliza. Apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu. Anasema hivi, in order to establish your hearts blameless in holiness before God. Nitaka nikuulize hicho kitu. How many of you think you can be blameless on this earth? Ni wangapi kati yenu unadhani unaweza ukawa huna lawama? Yaani ukafika mahali unaishi blameless life. Kuna ile Paulo anayomwambia mwanae, nadhani ni Tito, kwamba enenda vyema ili wanaokulaumu waweze kutahayarika, kwa sababu hawana cha kusema. Yaani wanasema tu uovu lakini hawawezi kuprove kwa sababu haupo. Umeelewa ninachosema? Kwamba inawezekana kabisa Mkristo ukaishi maisha ambayo ni blameless, hayana lawama. Mtu anayekuja kukuhukumu ni kama ile Isaya 54. Inazungumzia kuhusu kwamba in righteousness you will be established, kwamba utasimikwa katika haki, na kwamba kila ulimi utakaoinuka juu yako wewe ndio utauhukumu kuwa mkosa. Umenielewa? Kuna ile watu wanaweza wakanyanyuka kukupinga bado, kukupinga imani yako, hata kukupinga mafundisho yako, lakini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuwa na ujasiri wa kuja kusimama mbele yako akafungua Biblia akasema wewe una imani nyingine kwa sababu hivi hivi na hivi. Hapana. Sababu hapo ni fungu. Neno bali hana. Umeelewa? Lakini sasa acha waseme kule nje, lakini wewe kama wewe jitahidi kutembea bila lawama.
Kukiufisha ule utu wa kale. Kwa hiyo maisha yako yawe blameless in holiness. Blameless. Kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukuimpeach successfully. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuhukumu successfully. Yaani akafanikiwa kukuhukumu, ukahukumika. Kwa sababu ndani yako hakuna hatia. Na akikuhukumu mafundisho yako, aje na Biblia yake, aseme imeandikwa hapa na hapa na hapa. Kwa maana wewe ni kama panya au kama mende. Ukiwa kwenye nyumba yenye mende, ukiamka usiku ukawasha taa, unakuta wengi wako juu ya meza pale. Nuru tu ikija, aibu inawaingia. Unakuta wanakimbia wengine chini ya kitabu, chini ya miwani, chini ya kijiko, chini ya kitu chochote ambacho anaweza kujificha. Mbele anaingia kule anajificha. Sababu taa imewashwa. Ndivyo walivyo watu ambao wanapita pita huko wanasema kwamba yule pale, yule anafundisha hiki na hiki, yule anafundisha hiki na hiki. Basi kama wewe mwanaume njoo na Biblia yako tuone nani ana imani kweli. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wanaiogopa nuru. Hata siku moja giza haliwezi kuikaribia nuru, kwa sababu nuru ni kweli, huwezi kuihukumu. Unanielewa ninachosema? Mungu anapotuita kuwa watakatifu, anajua tutembee blameless lives mbele zake, ili wanaoinua ulimi wao kusema uovu watahayarike. Maana yake waone haya. Ndio maana ya kutahayarika. Yaani unaona mtu mpaka anafika mahali anaona aibu. Alafu unasema dakika 5 za kuona aibu, unamrudisha kundini. Unaelewa ninachosema? Waefeso sura ya kwanza. Je, mtu inawezekana kuishi maisha ambayo hayana lawama? Blameless duniani hapa? Waefeso sura ya kwanza tuanzie mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Nikumbuke neno hasa wewe especially. Kuna kitu fulani hapo Mungu atakuonyesha. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Anyway, basi. Wala haya maandiko sikuyapanga. Mimi natafuta lile neno kutokuwa na hatia. Sasa kwa bahati mbaya kila ninapoenda upendo huko. Yaani hakuna ambapo nimekuwa nikipasoma hizi siku za karibuni ambapo upendo haujitokezi. Na sijui kwa nini siku zote nimekuwa sijawahi kunotice hiyo kitu. Kwamba ukamilifu anaozungumzia hapa anasema kwamba ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Yaani oh man, it means kwamba Mungu akichunguza upendo ulioko ndani yangu, I am faultless. I am blameless. Moto. Kwa macho ya Mungu, ya macho ya Mungu kufika ndani yako. Je, Mungu ni pendo, anajichunguza nimo ndani yako? Wewe kusema kwamba Mungu yumo ndani yako kama upendo haumo ndani yako. Sababu yeye ni pendo. Unaelewa? Ndio maana leo tunasema kwamba katika Yohana waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17 kwamba katika namna hii tutakuwa na ujasiri siku ile ya hukumu, kwamba kama alivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu, sio katika ulimwengu ujao. Kama alivyo yeye ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Yukoje sasa hivi? Yeye ni pendo. Ametoka kuzungumzia pale kwa mstari ya nyuma kwamba yeye ni pendo, Mungu ni pendo. Kwa hiyo kinachonipa mimi ujasiri siku ya hukumu ni kwamba kama alivyo yeye na mimi niko hivyo. Na Bwana jiangalie wewe ukoje, na mimi wewe mcheki ndani yangu, unaonaje? Upendo upo haupo? Umeona? God wants us to be perfected in love. That's what he's looking for in your life. That love perfection. Mwenyekiti, unasikia? Mungu anataka akichunguza kwa eneo la upendo Tusiwe na hatia, nayo ni aina ya utakatifu. Kuwa na upendo ni component kubwa mno ya utakatifu. In fact, ukiwa na upendo ni kama umeshatimiza 90% ya utakatifu, yaliyobaki ni madogo. Love inakufikisha kwenye 90% kabisa pale. Kwa sababu ukiwa na love, vingine vyote vinajipanga, vinakaa sawa, vinakaa katika eneo lake. Amen.
Amen.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Ina maana kabla ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya haujaumbwa, kabla shetani hajamdanganya Hawa, Mungu alijua historia ya ulimwengu utakapokwenda. Akajua kuna kiumbe atazaliwa anaitwa Daniel Musokwa. Kipindi kile kabla hata baba yangu hajazaliwa, mama yangu hajazaliwa, wala baba zao hajazaliwa, Mungu akaniita kwa jina, akanitenga kwa ajili ya kuzaa matunda mema. Kama Paulo anaposema kwamba kama vile Mungu alivyoniita toka niko tumboni mwa mama yangu. Kwa hiyo Paulo alikuwa ana wito toka yuko tumboni mwa mama yake. Hata wakati anapita kuua Wakristo alikuwa ni mtu aliyeitwa, alikuwa ni mteule. Umenielewa? Toka tumboni kwa mama yake, kama ilivyokuwa kwa Yeremia, kama ilivyokuwa kwa Daudi. Mungu anakutenga mtu kwa makusudi yake tokea kabla hujazaliwa, anakuwa ameshakutenga. Sasa hapa, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Kwa hiyo kabla mama yangu hajazaliwa, mimi nilikuwa nimeshaitwa. Na mara nyingine kwa mtu aliyebeba kusudi, unakuta mama yako alizaliwa ili awe tu mlango. Kwa kuzaliwa kwa mama yako sio kwa ajili yako. Kukutana kwa baba yako na mama yako, hata kama walizaa watoto 6, unaweza kukuta alikusudiwa pale mmoja, wale wengine walikuwa ni bonus. Mungu amekutanisha baba yako na mama yako ili uzaliwe wewe. Sasa kwa sababu wameshakutana, basi wao waendelee na mzigo, mimi Mungu naendelea kuishi na huyu. Kwa hiyo wanazaliwa wengine kutoka katika familia wamezaliwa ni watu wema tu, Mungu anawapenda, wakiokoka wanaenda naye Mungu. Umeelewa? Ila mkusudio wa mbeba kusudi wa familia ni mmoja. Hamjamuelewa Mungu. Samuel alienda nyumbani kwa Yese, anaona wale vijana handsome warefu wako nini, mara yeye anaangalia hayawaki, akabwana hajamchagua huyu, leta mwingine, analeta mwingine, mara anaangalia yale hayawaki. Amefika Daudi, mawe yakawaka, yakawaka moto, akasema huyu ndio Bwana amemchagua. Mtoto wa mwisho. Ina maana katika makusudi ya Mungu, Yese kapata mtoto wa kwanza, Mungu kaangalia ola. Wa pili ola, wa tatu ola, mpaka kuja mtoto wa mwisho, Mungu akasema basi anaweza kaishia hapa. Huyu sasa ndio alikuwa anamsubiri huyu Daudi. Umenielewa? Mungu akasema kwamba mimi sichagui watu kwa muonekano wa nje wa nguo. I'm not looking for outward appearance. Naangalia utu wa ndani. Hata mimi nilikuwa naishi kipindi kile nisingemchagua Sauli kuwa mtume. Unakutana Sauli kafupi, kamejaajaa, kana kipara, sura mbaya, panga bado linavuja damu za watakatifu. Alafu sio kwamba baada ya kutubu akiwa katika hali hiyo, acho yuko safarini ndio anakwenda kukamata watakatifu wengine ili awaue. Unamchagua kwamba wewe huyu ndio chombo changu ambacho kutumikia kwa mataifa, kwamba huyu una akili sawa sawa. Lakini Mungu pamoja na unajua Paulo alipokuwa akiwaua wale watu, kweli kabisa yeye moyoni mwake alikuwa anajua anamtumikia Mungu, kwa sababu alikuwa ni Farisayo na alikuwa anampenda Mungu sana. Alikuwa anampenda Mungu sana. Ndio maana anasema kwamba enzi zile wakati niko katika Ufarisayo, kwa mambo ya legalistic righteousness au ile kuhesabiwa haki kwa namna ya sheria, I was faultless. Si ndio? Alisema nilikuwa sina hatia.
Sababu sheria ilikuwa ikifuata ilikuwa inasema watu wote wanaokufuru Mungu wapige mawe wafe. Biblia ilikuwa inaongea hivyo. Kwa hiyo wengine wakajua huyu kupiga mawe afe. Kwa hiyo yeye kupiga mawe Stefano kilikuwa ni kitendo cha utakatifu wa hali ya juu, na no wonder atakuwa yuko nyumbani yeye kwenda kumshukuru Mungu kwamba ninashukuru kwamba umenipa fursa ya kumuona yule kafiri akifa. Kwa sababu alikuwa ni mtu anayefuata sheria ya Musa 100%. Lakini Mungu alipomuona huu moyo, kwa huu moyo, mtu mwenye usongo kiasi hiki, nikiugeuza huu ukae kwenye mambo ambayo ni sahihi, atatumika kuliko hata Petro. Kuna majitu yana bidii Kristo, Mungu anaangalia na anatamani mtumishi. Hebu ona alichopiza inameingua masaa 8 halichoki. Nikimchukua huyu nikamgeuza upande wa huku, mkesha anapiga mpaka asubuhi. Anakuja kwa waziri wa yeye. Ni kwamba tu moyo wake umeelekezwa sehemu ambayo sio yenyewe. Ni sawa na vile wewe unakimbia kwa kasi inaenda Makambako, wakati dereva anachukua wale walioko Tunduma, ni ng'ombe tu hapa anageuza kwa kasi hiyo hiyo na anza kwenda hivi. Ndicho Mungu anachofanya na mioyo ya watu. Anakubadilisha direction uwe hauna hatia na mtakatifu mbele yake, umetengwa kwa ajili ya matumizi binafsi ya Mungu. Amina. Amen.